Jesus, take this heart of mine, make it pure and holy thine. On the cross you died for me. I will love and live for thee. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so.
Amen.
Amen.
Basi Bwana Alson, nashukuru sana kwa kushiriki nami katika kipindi hiki cha leo. Mungu akubariki sana. Huyo ni Alson na sasa ni mwalimu wa vikundi mbalimbali na kwaya mbalimbali hapa Dodoma. Tunapoenda kumaliza, ungependa umwambie nini mtazamaji?
Ningependa kumwambia kwamba katika safari ya mziki au kumtukuza Mungu kwa njia ya mziki, kwa changamoto nyingi, tusikate tamaa, tusonge mbele. Ila pia ningependa kuwaambia wale ambao Mungu amewabariki wamefika level fulani ya kimziki, tusitumie mziki kwa ajili ya mahitaji yetu wenyewe. Mungu kiukweli atatudai kwa kutumia mziki vibaya. Tutumie mziki kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tutangaze jina la Mungu, yeye ndo atukuzwe, sio tujitukuze sisi wenyewe. Tukijitukuza wenyewe inakuwa si vizuri.
Amen.
Yeah.
Kabla hatujafunga, ningependa kukwambia mtazamaji, kumbuka kulike, kushare na kusubscribe channel hii. Na tunapoenda kufunga, Bwana Alson tupatie ombi.
Tuombe. Baba Mwenyezi uishiye mahali pa juu sana mbinguni, asante kwa kutupa hii fursa ya kusikiliza mengi kuhusu mziki na uimbaji. Jina lako litukuzwe. Bwana, ukatusaidie katika changamoto tunazozipitia katika kufanya kazi yako, ukatuvushe. Na pale ambapo huenda tunajitukuza sisi wenyewe, basi tusamee na tusaidie tusijitukuze sisi wenyewe, bali jina lako likapate kuhimidiwa milele na milele zote.
Amen.
Ndivyo tuomba kwa jina lako Yesu. Amina.
Amina.
Amen.
Mpaka wakati mwingine. Bye.